Lan tazula alqadama alabdi yawma alqiyama hatta yusal an arba'ati alkhisal, halitonyanyuliwa guu katika uwanja wa Kiyama, kila mmoja ataulizwa mambo manne. An umrihi fima afna, ulitumia vipi pumzi alokupa katika umri wako. Wa an shababihi fima ablah, ujana wako uliutumia vipi. Wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa, mali yako uliitafuta vipi? Lakini sio hivyo tu, ulivyoimiliki mali ile uliitumiaje mali ile. Wa an ilmihi, na elimu yako, ulikuwa injinia, ulikuwa mwalimu, ulikuwa hafidh wa Qur'ani, kila aina ya elimu alokuruzuku Allah. Madha qadamta anta lidinillah, umeitumia vipi rasilimali ya maisha yako katika dini ya Allah? Kila mmoja miongoni mwetu akiamka tu asubuhi, fikra zake zote aende akatafute mali kwa sababu ya familia yake yeye. Angalia kwenye vyombo vya habari yanavyohamasisha miziki, hata kwenye biashara ambayo biashara ile ni halali, yataanza miziki, watakuwa wanawake kuvutia, ili jamii ikubaliane na fikra zile, waondoke kwenye haki waje kwenye batil. Madha qadamta anta lidinillah. Alafu unamwambia Mola wako, ya Rabbi, acha kuswali na kufunga, lakini hili jambo nimeifanyia dini yangu. Hata katika majumba yetu wenyewe tunashindwa kufanya juhudi ya kutengeneza msingi wa familia kwa ajili ya dini. Wenye akili wale waliotanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah anasema, qul in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa ashiratakum wa amwali iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli fatarabbasu hatta yati Allah bi amri. Ikiwa baba zenu au watoto wenu au ndugu zenu au jamaa zenu na wake zenu au mali zenu mnachelea kwamba mkiziingiza katika njia ya Allah mtafirisika, au yale majumba makubwa ambayo leo ndio mnaona kwamba mmefika katika ulimwengu, subirini ahadi ya Allah ifike. Nani katika Waislamu leo kifua mbele anasema mwanangu ni lazima kwanza asome dini, amjue Allah kabla hajaingia kwenye sekula hizi? Sote kila mmoja tunaandaa ikifa asipate tabu, awe kwenye ajira yake, aendeleze mali. Ndugu zangu, mali yetu ni yetu tuitanguliza mbele ya Allah, vilivyobaki sio vya kwetu. Wewe leo jirani yako mmekaa mna share keki za birthday, mna share mambo ya kipuuzi, unashindwa kumwambia Uislamu ni huu, mtume wetu Muhammad ni huu. Kam mara hazinta ala ma yata'arrad lahu almuslimun, mara ngapi wewe Muislamu umefika mahala ukajitenga ukalia hata chozi? Muda gani ulifikia mahala wewe ukaumia kwa ajili ya dini hii? Unalia Simba na Yanga, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Muislamu analia kwa sababu ya tamthilia. Ndio tunaandaa watoto wetu wamalize kazi haraka, waje wakae waangalie tamthilia. Kam mara masahta dam'ata alyatim, una muda gani umekwenda katika nyumba ya yatima ukamshika angalau kwa dakika 5 kwenda kumfariji yatima? Una muda huo? Mtume anakwambia ana wakafil yatim kahataini fil janna, mimi na yule anayemlea yatima kama vidole viwili peponi. Umetoka kwenda kumfariji tu, sikwambii kumlea. Madha qadamta ant lidinillah, sisi tunafanya nini juhudi dhidi ya kuupeleka Uislamu mbele? Tunafanya nini?
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.